Na haya mabaragumu tunaambiwa ni matatu atapuliza Israfili. Kuna baragumu la kwanza, ili la mfadhaiko. Hili litakuja watu wapo kwenye maisha yao kama kawaida, kama lile alosema Allah, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan taakhudhuhum wa hum yakhisimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Hawa watu kila ujumbe wanaopelekewa wanapinga, kila wanavyonasihiwa wao wanakataa. Hakuna wanachokingojea ila ule ukelele mmoja wa hilo baragumu. Utakapokuja kupigwa huo, utawakuta kwenye shughuli zao wenyewe. Walioko michezoni wako michezoni, walioko pwani wanavua wako pwani, walioko angani wako angani. Linapulizwa hilo na hakuna taarifa, watu hawajui. Hili ndo la kumaliza huu ulimwengu na maisha haya, dunia ndo basi tena. Mefahamiana? Likipulizwa hilo, aliyoko pwani harudi tena. Ndo ile sema wala ila ahlihim yarjiun la yastatiuna tawsiyatan, hawezi mtu hata kumpa mwenziwe wasia. Utampa wasia na wewe mwenzako kaghafilika kuliko wewe. Likipigwa la pili, hilo ndo la kumaliza ulimwengu, kila kitu kilicho hai kinakufa. Umefahamiana? Sasa patakaa yanakuja hayo mabadiliko mengine yalotajwa, jua na mwezi kuchanganyika, nyota kuanguka na nini, hayo hapa duniani hakuna maisha tena, yanatendeka, sisi hatupo. Umenifahamu eh? La tatu sasa likipulizwa ndo la kurejesha tena uhai. Wakati huo pameshafanyika severe universal destruction. Allah keshabomoa hivi feki vyote, keshaleta vya kudumu, ndo tunafufuliwa sisi. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi wasamawatu wabarazu lillahi alwahid alqahar. Kuna siku Allah anabadilisha ardhi, sio hii mulioizoea, analeta ardhi nyingine, sio hii mulioizoea, na mbingu anazibadilisha zinakuwa ni mbingu nyingine, sio hizo mlizozizoea. Halafu ndo anawaamsha viumbe wake, wanakuja kusimama mbele ya Mola wao mmoja mwenye nguvu. Hapo tena ndio yatakuja kujiri hayo mambo mengine ya kukaa hapo uwanjani, tunasubiri kuhesabiwa mpaka itakuja siku tutahesabiwa, wa motoni wataenda motoni na wapeponi wataenda peponi. Hapo tena hakuna mambo ya kifo wala nini. Walioko kwenye adhabu ndo wako jela, hao wanatumikia kifungo chao cha maisha, na walioko peponi wanakula raha zao. Allah atujalie na sisi tuwe miongoni.